Wa, unasikia mwanangu? Wewe njoo uwanjani hapa, washamba kibao, njoo tuwaibie simu zao hapa mwanangu, uwanja wa Mau hapa. Wewe njoo maboya maboya kibao uwanjani hapa, njoo tuwaibie simu, waibie simu zao, niko Zanzibar leo. Mbona watu wote huko hapa hivi? Sasa unataka kubisha mwanangu. Wewe njoo hapa tunachukua simu zao na hamna mtu atakayetugusa, wote maboya tu. Kama kuna mtu akunigusa jitokeze hapa. Kwani kuna mtu anabisha hapa?
Tupo kwenye Samia Cup, tumekutana na content creator. Hawa ndo ambao wanazitafuta zile bii za mama.
Ah, Staff TV, Staff TV, tengua kauli, tengua kauli.
Buze ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi mzuri sana.
Staff TV.
Kwanza kwa vizuri,
Mimi Staff TV kwanza, tengua kauli.
lakini sio content creator,
No, Staff TV. Yaani labda kwenye zile B wakigawanisha wanipe mi B moja.
wakupe bii moja.
Niwagawie madogo. Yaani lakini ukisema mimi natafuta B ni uongo. Mimi natafuta hela ambayo inatokana na jasho langu.
Yeah.
Sitaki hela ya kupewa.
Hongera sana kwa kazi mzuri ambayo unaifanya, japokuwa upo kimieyusho mieyusho, unajua ndo namna kutafuta riziki.
Ah, ndio hivyo, namshukuru Mungu. Hivi tulikutanaga mwaka jana hapa.
Kawaida yetu sisi tunajua kazi yetu.
Pale uko pale hivi.
Of course.
Ah, unyama.
Unajua kunijaza. Eh bwana, mimi nataka nijue cha kwanza. Mwanzo kabla ya kufanya kile ambacho nakifanya ulikuwa unajishughulisha na kitu gani?
Ah, mimi nilikuwa ni kijana ambaye mtaani tu nipo. Alafu kwanza nashukuru Mungu. Sisi ni wale watu ambao mtaani tulikuwa tunajulikanaga hata tufanye chochote.
Ndio.
Ila tu mimi nilikuwa nishakuwa fundi, nishakuwa skater, mambo nishakuwa rider, vitu vya matairi hivi. Umeona, nishafanya mziki. Yaani nishafanya vitu vyote ambavyo unaviona kijana anajitafuta ili awe sehemu fulani.
Hata kuimba umeimba? Umeimba muziki gani?
Nimeimba, nimefanya nini, nimefanya ngoma kibao tu.
Ha?
Kuna ngoma moja inaitwa, mpaka naanza kusahau ngoma zangu, ni muda sana kwa sababu unajua hata msanii pia anasahau ngoma stage.
Ndio.
Yani kuna ngoma moja nakwambia, cha kwako ni chako so changu, cha kwangu ni chako, cha kwangu ni changu, cha kwangu so chako ni changu, riziki napewa na Mungu, kwa mganga unavunja mavyungu, kutokuta unapiga majungu. Blaza, tuishie hapo.
Eh bwana, vitu vipo najua. Idea hii ya kufanya hivi sasa ambacho hiki unachokifanya ilikuja kujaje?
Kila kitu ni yani unajua content creator anatafuta content.
Ndio.
Unapofanya kitu inakuwa kama unajaribu. Kikikubali, ukiweka kingine kikikubali vinaenda. Kwa hiyo idea tu ilikuwa ni kwenye kuwa content creator. Ukishafanya, ukimefanya vitu huwa vinakuja. Siku zote vitu vinavyoenda viral sio vitu vya kupanga. Unaweza ukatumia gharama kubwa ukawekeza mamilioni kitu kisiende viral. Mimi nikaja na simu yangu nikashuti kitu kikaenda viral, kukuzidi wewe uliyetumia uliyeweka magharama makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tumshukuru Mungu tu yani.
Content yako ya kwanza ambayo uliifanya ikaenda viral sana ukajua hii kitu siwezi kuacha ni ipi?
Nimefanya content nyingi sana zimeenda viral, ninavyomshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina work hard na juhudi sana.
Ndio.
Nimefanya content kipindi kile nilikuwa napiga beach, namkuta mtu amekaa na demu wake ananiambia huyu si demu wangu. Wewe huyu si Angel mwanangu, mtu ana mind nafsi mjui anijui. Kwa hiyo akimwambia mzee ndakukata bonge la banzi mwanangu, huyu demu wangu afu unaleta mambo ya mieisho mieusho. Kuna hizo pia mwanangu, nataka nikwambie kitu, hizi sijaongea interview zote.
Ndio.
Kushaona kuna video moja nilipiga mwenge pale nikaoga katikati ya barabara.
Bwana, niliona.
Kama uliona hiyo content. Pale katikati ya barabara nikaoga pale katikati.
Ndio.
Hiyo sasa ndio ikafanya watu wajue kuna mtu, maana nilivyohojiwa sana nilisema nafanya prank.
Ndio.
Ile ilienda mpaka kwenye mambo ya serikali, sijui polisi wapi, ile ilikuwa noma mzee.
Ulitafutwa?
Ile ilikuwa noma ile mpaka nikakuwa usalama barabarani sijui nini mavitu kibao. Lakini ikaisha tu hivyo, watu wakajua Buse anafanya nini. Ndio nikapiga zile washamba kibao, njoo tuwaibie, nazo zikakubali. Umeona?
Tukio gani kubwa ambalo ushawahi kujifanya? Unajua unakuja mtu unamzingua ile pale. Hakuna siku ambayo ukutana na kitu kizito ni mtu ukamzingua afaka kupiga.
Hiyo tayari ishapigwa, nilivunja simu Morocco pale. Nikapigwa sana makofi.
Ndio.
Pia mimi nishavunjiwa simu zangu saba.
Yeah.
Simu zangu saba kwa sababu ile tuna shoot hivi, mtu akisha mind anigusi mimi, anamkimbilia kameramani.
Yeah.
Kwa akifika kuna ni shoot anafanya hivi, kwa unakuta simu inaenda chini, watu tulikuwa wanatumia sana simu. Kwa simu inaenda chini pap inapasuka. Kwa ukipasuka pale ukirudi tena huna simu.
Hakuna siku kameramani ambaye anayekushuta alikwambia bwana, hii kazi mwanangu mimi siwezi kutokana na haya mambo ambayo tunapitia.
Washikaji wengi sana walikimbia, washikaji wengi sana walikimbia.
Yeah.
Yaani washikaji wengi walikimbia ni zaidi ya watu sijui 100.
Yeah.
Eti 100 shenzi nini? Kuna kitu nimeangalia hapa, mawazo yamehamia. Usimuone nilichokiangalia.
Yaani nimekiona.
Mawazo yamehama. Zaidi ya watu watano hivi washakimbia. Saizi niko na mwanangu hapa, hatuna baya, tunafanya kazi.
Mnapambana wote.
Tuna fight aisee.
Riziki inapatikana.
Mafungu saba.
Mimi nataka nijue sasa hivi naona kama umeanza kutoka international hivi.
Sio nimeanza kutoka, nimeshatoka international kwa sababu I'm king of East Africa. Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Ethiopia, huko kote nakalisha. Kwa sababu ukitaka kujua hivyo fuatilia live zangu, utaona watu wanao comment.
Ndio.
Utaona ni mataifa mbalimbali, utaona comment nyingi ni za Kiingereza, but ndio maana saa hizi Na hata kama sijui Kiingereza anaongea broken nyingi ili tuelewane. Umeona?
Mapokeo yako.
Unajua mimi Kiingereza nimejulia live. Mimi nilikuwa sijui Kiingereza chochote kile.
Acha utani.
Kuongea na watu kwenye live nimejua Kiingereza cha mchongo na hicho ndo tunachoongea. Nchi kama Rwanda wanaongea Kinyarwanda na Kiingereza, hawajui Kiswahili.
Unajifunza humo humo.
Nimeongea nao vipi?
Unanasa mishangazi kwenye live.
Sasa nini? Yani mshangazi akijichanganya piga.
Huko unapotea, tukae huko kuna picha.
Mshangazi akijichanganya piga.
Kuna demo ushampata mtandaoni?
Sio kuna demu, mademu.
Kibao.
Nishapata demu mmoja wa nje, nishapata mademu wa nje wengi tu.
Ndio.
Sema mimi ndo nimekwambiaje huwezi ukavimba kwenye nchi za watu. Unavimba kwenye nchi yako. Kwa wale mimi nikiwapataga nakula hela zao tu, wale mademu wa nje mimi nakulaga hela tu. Wakituma hela, una passport, yeah, I want to send you visa if you want to come, mzee anambia anakuja lakini sina nauli, send me ticket, it's $2000 ticket, anatuma $2000 mimi naiminya milioni 5 hiyo blaza.
Ndio. Bwana.
Naambia ise sasa hivi niko busy na umwa mara siendi. Oh, tumeshinda nini?
Nataka nijue kitu kingine. Wewe mtu fulani ambaye kila mtu anaonekana, yani kila sehemu lazima utapita, yani sio mtu fulani la kusema saizi nimekuwa brand. Unajua Buse, kuna siku itakuja itokea kitu, unajua wewe ushakuwa brand saizi. Lakini wewe hauangalii kile kitu, unachanganyikana na kila mtu sehemu yoyote unazungumza. Hujafikiria kujiweka kwa namna fulani hivi?
Mimi nimekulia mtaani blaza. Yaani mimi ukitaka kuleta mambo ya ublandi, kwanza mimi nikiona mtu analeta ublandi namkataa. Mimi hapa ndo maana nakubalika na masela wengi.
Ndio.
Yaani mimi nakubalika na masela wengi na nikipita mtaani hata kama kuna wahuni, kama unaga kuna baadhi ya video zangu nikisafiri naingiaga sehemu za wahuni, watu wanavuta mabangi, mimi situmii bangi, situmii chochote.
Ndio. Yeah.
Lakini nikifika pale nakuwa na akili kama za kwao.
Ndio.
Kwani ni sehemu ambayo mtu unaogopa, unahisi utaibiwa. Kama nimetoka Arusha nilikuwa Ngarenaro.
Ndio.
Mtaa Ngarenaro unajulikana, vijana wa kule nini na nini. Lakini nimeingia, nimeenda hapo kwenye mapikipiki yetu wamenyanyua, nimekaa nanyanyua pikipiki. Kwa hiyo inakuwa mimi ni mtu ambaye mimi naamini katika mtaa. Mimi naamini wengi wanaonifuatilia wanatoka mtaani. Sasa nikisema nipite hapo ninawavimbia watu. Mimi unavyoona, mimi utaniona mimi na kameramani. Alafu hutuwezi hata kimkono, yani ukijichanganya tunakunyoosha. Sisi hatunaga mambo ya mabouncer wala hatuna brand sisi. Sisi tunataka hela.
Utakapokuja na utakapokupokea.
Sisi utakapokuja ndo tunavyokupokea. Hey. Ya, lakini itafika sehemu tutatembea na mabouncer kwa sababu ya tag. Sometime mimi kuna sehemu zingine huwa naenda watu wanakuwa wananizonga, yani kuna baadhi ya sehemu yani unakuta watu wanakuzonga Buse.
Ndio.
Sasa ile sometimes mimi pia unajua watu wakiniangaliaga wanajua gani mimi jamaa korofi sana. Kwa hiyo unakuta katika ile mikusanyiko mtu anakuwa mwingine anatamani hata kufuate, anasema ah, yule jamaa jao yule. Yaani anakuwa anakuogopa, yani anahisi kama utamzingua kutokana na content ambayo nimewahi kuifanya. Ilikuwa ni content ambayo ni danger. Naingia sehemu za hatari na wazingua watu, namzingua mtu na mindevu yake, anambia atakukata bonge la banzi mwanangu. Sasa mtu akiangalia ile content anaogopa, anaona aka jamaa vipi, anajiamini nini? Sauti pia kubwa hii.
Kitu kingine ni kupongeza, kuna content fulani ambazo unazifanyaga zile unasema unarudi nyuma unatikisa hivi.
Aziz sijawahi.
Ulikutana na mama mmoja hivi alikushika. Kama unakumbuka ile. Mimi ni moja ilikuwa sijui Arusha sijui kula, lakini nilionaga ile.
Arusha sijui mshenzi kweli.
Yule mama alikuja alikukamata. Ilikuwa
Tusimuongelee, unaweza kukuta mke wa mtu. Dada alitaka kuamini bigi kweli. Mimi nataka tu nikasema Mungu wangu.
hii mbona hatari?
Tali ile blaza. Sasa ndo wanawake wengi nikikutana nao wananiangalia hapa.
Ndio cha kwanza kuangalia.
Yaani lazima wanajua, mwingine anakuja kabisa anakugusa, ipo kweli? Wanawake wengi yani hivyo. Mwingine yuko tayari atakakuvulie ili aone kweli ipo.
Bwana.
Wanawake tunajua ni watu wa miemko.
Ndio.
Ya, ipo hivyo mwana.
Malengo makubwa kwa mwaka 2026 ni yapi?
Nitengeneze hela nyingi, niwe na hela, nifanikiwe zaidi katika maisha yangu.
Ndio.
Sitaki umaarufu, nataka hela.
Hautaki?
Umaarufu nataka hela.
Hiyo kodi mpaka mimi nitaondoka nayo. Sitaki maarufu?
Sitaki umaarufu, nataka hela. Unadili, leta hela tufanye kazi. Wewe sijui ni nani ni nani ni nani, tusijuane.
Ndio.
Ni wewe na maisha yako, ulipambana ukawa wewe. Mimi nimepambana mpaka umeniona, weka hela tufanye kazi. Sitaki umaarufu, nataka hela.
YouTube inalipa baba?
YouTube wewe mwenyewe inakulipa. YouTube kila mtu anajua inalipa ukitimiza vigezo fulani. Mimi siwezi nikawa mwongo. YouTube mimi inanipa hela hata kama ni 100 100 inanipa hela ya kukidhi mahitaji yangu.
Ya kutosha. Ndio.
Yaani sio hela ya kumvimbia mtu kuonesha kwamba nina nini na no, inanipa pesa ya kukidhi mahitaji ya kwangu mimi mwenyewe na familia yangu.
Yeah.
Umeona?
Bwana mimi nikushukuru, lakini zungumza sasa na mashabiki zako, mashabiki wa Buse. Lolote ile ambalo nataka kuzungumza.
Mashabiki wangu cha kuwaambia waache ushamba, wasizani tunapoteza time, hatupotezi time. Cha kingine, msizani mkimuona mtu yuko na fulani, yuko na fulani au yuko sehemu fulani ndo anafanya vizuri. No. Supportini mtu yote mnayemuona anafanya kwenye sanaa, iwe ni mimi, iwe ni mtu mwingine anayekuja, hakikisha unamsupport. Huna bifu na mtu, umjui amepambana vipi, amefanikiwa vipi.
Ndio.
Ukimuona mtandaoni, Acha aishi maisha yake, ndio neno langu hilo. Acheni watu waishi maisha yao, hamjui wanapitia maisha gani mtaani. Kwa sababu kuna watu waga wanadisi, wanajaji. Hujui mtu analala wapi, anaishi wapi, anakula nini. Usimjaji mtu kwa mitandao, usimpangie cha kuposti, kumshauri kufungua akaunti.
Bwana Buse saizi anaenda live popote pale ambapo unamuona bwana, hongera sana. Hiyo ni moja kati, unajua una inspire vijana wengi sana, na mimi ni moja kati ya mtu ambaye nimeanza kufuatilia tokea kitambo hiko. Nafika pale stesheni unawaambia kuna washamba hapa wamefika, washamba kibao.
Ile kwa babake.
Au sio?
Oya, sasa wanangu mimi niingie hivi, si ndio?
Bana, wewe nenda kapambana na sisi, ngoja tumalize.
Shukrani sana wanangu, nashukuru sana mmetisha.
Poa poa. Bana, huyo ni Buse, content creator ambaye anapambana na sasa hivi amekuwa mtu mkubwa kweli kweli. Na mimi kutokea hapa, jina langu ni Monga Junior.